J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024.
Ulemavu sio kutokukosa elimu. Ulemavu ni changamoto tu. Lakini tunao walemavu ambao wakipewa mahitaji sahihi wanakuwa maprofesa, wanakuwa madokta, wanakuwa. Mungu ndio mpangaji wa haya mambo yote. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya Mama Ongea na Mwanao leo hii tumeshatoa, tumetoa kupitia ndugu zetu wadau mbalimbali hawa wheelchair 50. Wheelchair zile 50, mimi peke yangu na taasisi yetu na wenzangu tuna wheelchair 250. Katika wheelchair hizi tutahakikisha tunawapa wahitaji. Narudia hapo, tutawapa wahitaji, tutakabidhi. Kwa hiyo kampeni yetu ya Samia Nivishe Kiatu tumeweka na udambwi udambwi wa wheelchair. Lakini niwaambie kitu kimoja, Watanzania tuna taasisi nyingi. Taasisi hizi, kila taasisi ina dhumuni lake. Wapo wenzetu taasisi zao kazi kusema watu majukwani. Unajua, kwa sijui namwambia Asha sijui nani, nikamwambia zamani Asha, siasa ilikuwa tamu sana. Zamani walikuwa wakina James Mapala, wakina Lamwai, wakina Bere Nyaucho Malando. Wale walikuwa wanaongelea mahitaji ya Watanzania kama watashika dola. Siasa za sasa hivi za Tanzania wanaongelea mtu na familia yake, hawaongelei mahitaji ya Watanzania. Unakuta mgombea ana kitambi, ana kikofia, ye kazi yake kuongelea familia ya mtu au mtoto wa mtu. Mtoto fulani aliniletea hela, mtoto fulani alifanya hivi. Watanzania wanataka kujua tukikupa dhamana utatuletea nini? Watanzania wanataka kujua unajua maradhi yetu, unajua tunahitaji nini. Usiwapelekee watu ambao hata hawamjui, sio mfanyabiashara, sio mwalimu, sio kiongozi. Sasa Watanzania ukiwaambia huko Singida, ukiambiwa Mtwara, ukiwaambia kuna mtu fulani, kuna mtu fulani, kuna mtoto wa fulani, Watanzania hawataki kujua hiyo. Na sisi Mama Ongea na Mwanao tunataka tupeleke mahitaji ya Watanzania site. Hatutaki kuingiza siasa sehemu ambayo Watanzania wanahitaji maji, wanahitaji kula vizuri, wanahitaji kumtoa mama ndoo kichwani. Ndiyo maana ya siasa. Sisi tumedhamiria, ndugu zangu, kusimama na Mheshimiwa Rais. Haipingiki, iwe jua iwe mvua. Lakini tuwakaribishe hata wadau wengine wenye kuhitaji kutupa wheelchair. Karibuni sana, tunahitaji wheelchairs nyingi za kutosha. Lakini vile vile tuwaombe Watanzania, ili nilisema lazima niongee mimi na gubu. Ndugu zangu, mpaka tunayafanya haya yote ni kwa sababu nchi hii ina amani, ni kwa sababu nchi hii ina utulivu, ni kwa sababu nchi hii haina udini, ni kwa sababu nchi hii haina ukabila, ni kwa sababu nchi hii wote ni wamoja. Nchi hii ndio nchi pekee Mungu ameibariki kwa mikono miwili. Wakati tunakaa pamoja hapa, hakuna mtu aliyekuwepo, na mpaka nyie ni mashahidi, anayemuuliza mwenzake, wewe kabila gani? Wewe dini gani?
Wakitokea watu wanaotaka kutugawanyisha kwa ajili ya dini, watu wanataka kutugawanyisha kwa ajili ya ukabila, Watanzania wamenituma. Watanzania tuko milioni 68. Watanzania milioni 67 wamenituma. Toa hao milioni 1. Wameniambia, Steve, nenda kawaambie Watanzania. Nenda kawaambie Watanzania. Tutadumisha muungano wetu, tutadumisha dini zetu, na dini zetu, makabila yetu hayana nafasi ya kutugombanisha, bali yana nafasi ya kutuunganisha sisi wote kuwa wamoja. Ndugu zangu, haya tunayoyafanya kama taasisi ni kwa sababu sisi wote ni nini? Wamoja. Ni kwa sababu tuna jukumu la kuwasaidia Watanzania wenzetu, na tuna jukumu la kuijenga taifa hili, hili taifa la Tanzania. Hakuna mtu atakayetoka Msumbiji, Uganda, Kongo aje ajenge nchi hii. Nchi hii itajengwa na mwananchi mwenyewe ambaye ni mimi na wewe. Tunataka kuondoa umaskini, lazima tukubaliane sisi kwamba tuna shida, tunataka tuondoe umaskini. Tunataka kuwa matajiri, lazima tukubaliane sisi Watanzania wenyewe. Tunataka kuondoa umaskini. Tunataka afya bora ya mama na mtoto, lazima tukubaliane sisi. Tunataka afya bora ya mama na mtoto. Tunataka majengo mazuri, lazima tukubaliane sisi. Tunataka kumsaidia mlemavu, lazima tukubaliane sisi. Tunataka taifa lenye amani, lazima tukubaliane sisi. Tunataka mshikamano na kujenga muungano bora, lazima tukubaliane sisi. Hakuna mtu atakayekuja kutushauri. Leo hii Marekani ile zimeungana, limekuwa taifa moja. Kwa nchi za Afrika watu wanatushangaa, nyinyi mnaishiji? Mbona mna upendo mno? Nyinyi mnaishiji? Mbona mnaungana sana? Wana shida ya siku moja kutuona tumegawanyika. Hilo jambo kamwe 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 halitowezekana. Sisi ni wamoja. Tufike muda tukubaliane. Tukubaliane katika misingi ya kujenga taifa hili. Asitokee kimwamburukutu. Narudia hapa. Asitokee kimwamburukutu akataka kutugawanyisha kwa sera yake na tamaa zake. Sisi kwenye udini hatupo, kwenye ukabila hatupo, kwenye muungano tunadumisha, kwenye kusaidiana ndio kazi ya taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Tunaelekea Pwani, tunaenda Kibiti kule, Rufiji, kuna mahitaji, kuna wenzetu walipata mafuriko. Kesho tutakuwa hapa, tutagawa wheelchair za kutosha na viatu vya kuchosha. Tukitoka hapo tutaenda Morogoro, Kilosa. Pale napo tutagawa wheelchair za kutosha na viatu vya kutosha na baadhi ya vitu vingine kwa ajili ya ndugu zetu waliopata mafuriko. Lakini tukitoka hapo tuna safari nyingine ya kanda ya Ziwa. Tuna safari ya Bukoba, Mwanza na Musoma. Napo huko tumeona watu wanahitaji uhitaji kwa namna yoyote ile.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha Wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.